Ndugu mtazamaji wa K.S.T. TV, hapa niko na mjumbe wa nyumba kumi ambapo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya mambo baadhi kusaini documents za speaker ambazo kijana huyu ameamua kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Nafikiri mjumbe ndio huyu hapa, ni Matosa hapa Temboni Matosa, Dar es Salaam. Nafikiri baba yuko makini kabisa na nimemkuta hapa, kiukweli ana moyo mzuri sana. Ni baba ambaye anasikiliza watu vizuri, kiukweli ana roho ya hekima ndani yake kama Mfalme Suleimani. Tuseme tu baba huyu, Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Nafikiri wewe ndio mjumbe maeneo haya, na kwa sasa hivi hapa umefanya kazi hii kwa muda gani?
Ndio. Sasa hivi kama miaka 15 hivi.
Miaka 15.
15 ya.
Kwa hiyo unahudumia wananchi wa mahali hapa
Na ndio maana wanakubaliana na mimi na bado wananipenda.
na wanakupenda sana. Ndugu mtazamaji, miaka 15, si jina lako?
Mimi naitwa Zakaria Ndiale.
Anaitwa Zakaria Ndiale hapa maeneo ya Matosa. Huyu ndiye mjumbe ambaye anahudumia wananchi hapa. Ni mjumbe ambaye yuko makini kwa miaka 15 anahudumia wananchi na wananchi wanampenda. Lakini mimi nilivyofika huku, mkurugenzi au mwandishi wa habari wa K.S.T. TV, nikaona wananchi wanavyompenda na kumuita. Kuna kitu nimesoma kwa mjumbe huyu na napenda pia wajumbe wengine pia wajifunze kitu kutoka kwa huyu. Tumefika mahali hapa, tumeandikisha documents, makabidhiano ya spika hizo vifaa pamoja na kijana huyu ambapo sasa hivi anahamia kwenda Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na tayari mjumbe ameshafanikisha na sasa hivi ndio tunaelekea nyumbani. Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe K.S.T. TV. Nilisema kwamba K.S.T. TV itafika maeneo yote kuanzia tarafa, vijiji na mkoa wote wa Dar es Salaam pamoja na Tanzania kiujumla. Niite Samson Simon, mtangazaji wa K.S.T. TV. Huyu ni mjumbe ambaye tayari tumetoka kwake kwa ajili ya kukamilisha barua ya uthibitisho wa makabidhiano ya spika za kumtumikia Mungu. Asante, tunawatakia kazi njema. Bye bye.
Bye bye.
Haya.